Kama mwanafunzi analipa ada, iwe ni mikopo au fedha binafsi, na kwenye fedha hiyo huko ndani kuna package ya bima ya afya, na inapaswa ifike bima ya afya ili mkurugenzi atoe vitambulisho. Na bima ya afya tumenunua mitambo mizuri, wanazalisha wenyewe, na siku hizi hakuna uchelewaji wa utoaji vitambulisho, lakini fedha haifiki, mwanachuo hapewi kitambulisho wala hajui hatima yake. Mimi sielewi. Wizara ya Elimu, nenda msimamie hili, ita wakuu wa vyuo wote. Na inaonekana tatizo ni wale wanaolipa wenyewe fedha, fedha yao haiendi, inabaki hapo kwa matumizi mengine. Hawa wanaweza kuona kuwa bima afya haifanyi kazi yake vizuri. Na mimi nashukuru mwenyekiti umeeleza kumbe fedha inaletwa iko kwa wakuu wa vyuo halafu haiendi bima afya. Nilidhani mkurugenzi hachanachelewesha tu. Ningesema mkurugenzi leo kwa kuwa unachelewesha chelewesha mambo, wewe ungekuwa ufai. Lakini sasa kwa sababu wewe unasubiri fedha na umesema halafu hakuletei wasiofaa huku, kwa hiyo katibu mkuu simamia hili. Na wewe ndio mtendaji mkuu wa serikali huko kwenye wizara. Ita wakuu wa vyuo wote wakuambie mfumo wanaotumia na wabadilishe mfumo huo, na upate taarifa za wangapi wamelipa ada, wangapi wameshapewa vitambulisho vya bima afya, wangapi hawajapata na kwa nini, na fedha iko wapi. Tulishavuruga vyuo vikuu vyote kwenye ada na mikopo. Wanafunzi wengi walikuwa wanalipiwa mikopo, lakini bado wanapata taarifa za kutolipiwa mikopo. Kulikuwa na maandamano nchi nzima kwa wanafunzi. Tukafumua fumua system zote. Leo hakuna migogoro tena kwenye mikopo, na bodi yenyewe sasa imetangamaa vizuri, hakuna mahali kuna chelewa chelewa. Sasa mnataka kutuchokoza tena huku kwenye bima afya. Sasa kwa kuwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 8, nataka nipate taarifa hizi kabla sijaingia kwenye kampeni zangu huko Ruangwa. Na kwa kuwa nitakuwa hapa Dodoma, Rais mwenyekiti wa TAHLISO kupitia waziri anayeshughulikia afya wa vyuo, nenda mkacompile malalamiko yote ya waliolipa fedha lakini hawajapata vitambulisho, nijue, ili serikali tuwezeshe kushughulika na wao walioko vyuo vikuu ambao wamepata fedha hawajapeleka bima afya, ili mwanachuo mlipaji aweze kunufaika. Sasa kabla mimi sijaja huko kwenye vyuo vikuu, makatibu wakuu nisikie mmeshachukuliana hatua huko huko.